Unajua bana, mimi alivyoumia Fondoh Che Malone kwenye mchezo ule wa Mzizima Dabi niliumia, na katika sala zangu tokea mchezo ule wa Azam, kila siku nikiomba namuombea Fondoh Malone arudi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Basi kama kuna uchochoro kwenye dabi ya Kariakoo wa Yanga ni Che Malone. Ukiona line up imetoka tarehe 8 umemuona Che Malone, hesabia tayari Yanga wana goli moja. Basi katika maombi ambayo nayaomba ni Che Malone arudi mapema, kwa sababu asipokuwepo hatujui beki gani atakuja kucheza dhidi ya mastriker wa Yanga Afrika. Yule Karabushe mwao anasema ni mbaya, lakini my friend akiamua kuzuia 1v1 dhidi ya striker, awe mwenye kasi, awe mwenye nguvu, awe mwenye ujanja ujanja wa kufungua mianya, anaweza kuifanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo wana Yanga tuzidishe maombi, tumuombee Fondoh Che Malone apone, kwa sababu ndo uchochoro wetu tarehe 8. Kama hatutafanya maombi, hatujui mwingine atakuja kutusurprise vipi. Maombi yazidishwe, Che Malone apone. Naona wanamuongelea Kamara. Kamara kwetu sio big deal. Tumemfunga kwenye mechi ya kwanza, mechi ya pili amewachoma wenzie mpaka wamejifunga. Kwa hiyo sio mpinzani wa kuanza kukaa hapo unaanza kumwazia Simba wala goalkeeper wao sio Kamara. Akiwepo fresh, akija kudaka Ayubu fresh, hata kama Ahmed Ally ataanza kupasha kuja kudaka golini, sisi tunajua tutafunga tu magoli. Kwa hiyo tunamuogopa tu huyo Che Malone asipokuwepo, kwa sababu hatujui tutakutana na surprise gani. Awepo ili Yanga tuweze kushinda. Na kama una beti, ukimwona tu Che Malone ameanza kwenye line up ya Simba, weka Yanga atapata goli moja.